Swali la kwanza ni kuhusikana na maibadhi.
Naam.
Vipi kuhusu akida yao ambayo iko wazi, ambayo tunasema hichi ni kitu ambacho kinafanywa liitwa kwamba ni kundi la bid'a au ni kundi libaya ambalo mtu hawezi kujichanga nao au kuikaa nao, katika vitu hata viwili vikubwa vya haraka haraka, au katika akida zao kubwa mbaya ambazo ni za haraka haraka.
Naam, ukisema akida zao kubwa ambazo ni za haraka haraka, itabidi nikutafutie zile ambazo wamekubaliana kwenye ila pako zenye kushinda hizi nitakazozisema kubwa, lakini kwenye madhehebu yao kuna wenye wanazikubali, kuna wenye wanazikataa. Sasa anaweza akatusikia muibadhi akajitetea akasema hiyo sio akida yetu. Hiyo akida kweli kuna baadhi yetu wanaisema, ni kama nyinyi masalafu, kuna baadhi yenu wanapinga baadhi ya akida zenu. Kwa hiyo acha nichague zile ambazo hawawezi kuchomoka kwazo. Kuchomoka kwazo ni wao tu kuzikubali, kisha watoe dalili zao za kujitetea, lakini ni jambo katika akida na katika zile akida ambazo Imamu Ahmad katika akida zake amezizungumza akasema, atakayekhalifu moja katika hizi huyo ni mubtadi zaigh, mtu wa bid'a amepotea. Moja tu akasema hivyo Imam Ahmad, na sio peke yake, hata kina akida ya Sufyan Thauri, akida ya ulama wa kisalaf wako na maakida ambazo ambao wamekaga akida zao, hizi ndio akida zetu hizi. Atakayeenda kinyume na moja atakuwa amepotea. Ulama wengi ningetaja baadhi, lakini hao wawili washatosha. Katika akida za maibadhi ambazo hata leo maibadhi wako leo wanajitetea kwazo na wanasapoti na kutoa dalili za kujitetea kwa hizo akida. Wanasema kwamba Qur'ani ni kalamullah, ni maneno ya Allah, hakuyatamka kwa herufi na sauti. Alimpa ni maneno ambayo alimfungulia Jibril au akamfungulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni akida yao, wanajitetea kwa mpaka leo. Na akida nyingine wanamuweka murtakibul kabir, murtakibul kabira fi nar khalida, mtu akifanya dhambi kubwa ni mtu wa motoni milele. Hii ni akida yao, wanajitetea kwayo na wanatengeneza hoja kwamba hii akida yetu ni sahihi, hawaikatai. Na hiyo ni akida ya kimakhawarij, na ndio maana maibadhi ni katika makhawarij, na wako ulamaa wao waliandika vitabu wanakubali kama wao ni katika makhawarij na wanawasifu makhawarij, na hili jina pia wanalisifu, pamoja na kweli zipo hadithi nyingi zinalisema hili jina vibaya kwamba ni kwenye hili jina ni mbwa za motoni, wanajitetea kwa hili jina. Kundi zingine ambazo zimeingia katika makhawarij huwa wanajitahidi kujitoa katika makhawarij. Nasikia sisi ni makhawarij, sisi tunapigania dini ya Allah, makhawarij ni wengine, lakini waibadhi wanaandika vitabu wanakubali kama sisi ni makhawarij, ingawa pako wengine wanapinga hasa tuko makhawarij, lakini wako wameandika vitabu sisi ni makhawarij na wanasifu makhawarij. Maibadhi ni kundi la upotovu sana shi, afadhali hata kundi zingine tuseme kama Maashaira, tuseme Mu'tazila, afadhali hao jamani, lakini maibadhi ni kundi la upotovu sana sana kweli. Unajua kama maibadhi wenyewe utazama kama wako kama msona mashia sio wakubali Sahihi Bukhari, Sahihi Muslim, wako na vitabu yao mashia ya maimamu zao, na maibadhi ni hiyo. Kitabu chao mashia cha kwanza ambacho wanakiamini Waislamu sote, kitabu chetu cha kwanza baada ya Qur'ani Sahih Bukhari. Maibadhi ni Musnad Habib, ndio kitabu chao cha kwanza, kiko mbele ya Bukhari. Unasikia watu wanakurubiana mashia wa jamaa, kundi zote za zinasibisha kwenye Uislamu zinakubali Qur'ani, Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, visi vitabu vinapangana kwenye hili kwenye Uislamu wanavikubali, isipokuwa maibadhi na mashia. Mashia wenyewe wako na Qur'ani pamoja na pungufu ndanimo, wanaipunguza wanaiongeza, kisha wanahamia kwenye kitabu chao kingine cha hadithi, kile cha nani kile cha nani,
Alkafi kama ni kafi.
Al-Kafi ndio hicho, unaona. Kisha wanakuja maibadhi na wenyewe Qur'ani, kisha pamoja na kuikubali kwa nusunusu, wanaivuruga sasa, sio maneno ya Allah yote, bali sio zile herufi zake, sauti Allah azungumzi kwa herufi, zile akida za kijahamia ambazo Imam Ahmad alisema wenye kwa ni makafiri, unaona. Musnad Habib bin Thabit ndio kitabu chao cha pili, ingawa hatuwakufurishi kwanza maibadhi, lakini kundi la bid'a la shaka fi dhalika, hamna shaka katika hilo. Wallahu a'lam, wallahu yuzidi.
Jambo la pili ni kuhusu ile pointi, sijui.